Bwana Gwiji, hivi katika kupenda penda kwako wewe mademu gani ambaye huwazimikia hata kidogo?
Oyo. Yaani binafsi mimi kiukweli, yani hakuna wanawake ambao siwapendi kama wanachuo.
Da, mademu wa chuo. Jinsi gani mimi ninavyoelewa mademu wa chuo mwanangu, nakosa vitu vizuri sana. Mademu wa chuo mwanangu anavyojua kuoga. Da, achana na hayo kwanza. Lakini kitu gani ambacho kinakufanya usikubali mademu wa chuo?
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua, yani kuwa wazuri, kuwa wapoje sio tatizo. Isipokuwa wanachuo, kinachonifanya mimi niwachukie mademu wa chuo kitu hiki kimoja. Wanachuo, yani mademu wengi wa chuo mambo yao utafikiri Scania vile. Unaposema Scania ni kwamba hawakosi tanboy. Umeona? Unakuta wakati mwingine unaweza ukawa kweli mwanangu una feel kuwa na demu wako. Umeona sasa mwanangu? Yaani unaweza kukutana umejisikia kweli ukasema leo ni burudike na baby labda, umeona? Ukampigia simu, bwana baby njoo somewhere, ukampeka labda viwanja hivi. Lakini sasa cha ajabu unakuta na yeye anabeba wenzake wawili au watatu. Umeona? Alafu anakuja nao. Sasa kitendo kile sijui wanajifikiria sisi tunajisikiaje? Unajua sometimes yani tunajikazaga tu hawajui yani. Yaani kiukweli mwanangu inaniuma. Naumia basi tu yani. Na ndo sababu siwakubali mademu wa chuo mimi. Yaani hapo mwanangu ndo utakuja kujua ni kwa nini mtego aliotegwa mwizi akanasa askari.